Mungu anapotaka kuponya anaweka wazo lake ndani ya mtu ili aponye. Ndio maana Mungu anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Tunamwona Mungu alishuka. Mungu alimuinua Musa. Kwa kupitia Musa, Mungu anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Mungu umeshuka wapi sasa? Nimeshuka. Ukimwona Musa, ndani ya Musa nipo mimi, nimeshuka ili niwatoe watu wangu utumwani, kwa sababu nimesikia mateso walionayo. Tunaona anayeponya sio Mungu, ni Mungu anaponya akitumia mikono ya Musa. Ni Mungu anafungua kwa kutumia mikono ya Musa. Na Mungu atakutumia wewe ili kutimiza kusudi lake ndani ya familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa mwana wa Mungu? Gonga na jirani yako mwambie unaelewa. Mwambie ili Mungu afike mahala huwa anafika kwa kutumia wewe. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie Mungu anataka kuponya ukoo, lakini ili auponye ukoo wazo lake ameliweka ndani yangu. Pokea wazo la Mungu ndani yako. Pokea wazo la Mungu juu yako. Anayenielewa aseme amina. Unaelewa sasa hapo mwana wa Mungu? Kwa hiyo wewe ndani yako umelibeba wazo la Mungu. Mimi ndani yangu nimelibeba wazo la Mungu. Kuna mahala Mungu anataka kupabadilisha. Ili apabadilishe, Mungu anakutumia wewe ili kubadilisha. Kuna vitu Mungu anataka kuvitengeneza, ili avitengeneze anakutumia wewe ili kuvitengeneza. Hata wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Wewe sio wa bahati mbaya. Hata kama maisha hayaeleweki, hata kama ndoa haieleweki, hata kama hali ya uchumi haieleweki, bado haijazuia kusudi la Mungu ndani yako. Bado utakuwa sawa sawa na lile lile kusudi la Mungu. Sema tena amen. Mpe jirani yako tano, mwambie mitano tena. Gonga naye, mwambie mimi siko kwa bahati mbaya. Mwambie Mungu ana mpango na mimi. Mwambie hata kama mama yangu alinikataa, bado haijazuia mpango wa Mungu. Sema hata kama baba yangu alinikataa, bado haijazuia mpango wa Mungu. Hata kama yule niliye naye kwenye mahusiano amenikataa, bado mpango wa Mungu haujazuiliwa bado. Sema tena ameni. Sema tena ameni. Sema tena amen. Piga Bwana Yesu makofi. Ndani yako kuna mpango wa Mungu. Unanielewa sasa? Wenye mpango wa Mungu waseme amen. Na tarehe 31 tunaenda kutimiza zaidi. Sema tena amen. Amen. Sawa, sasa tupige tena hatua nikuoneshe. Mimi nataka ukamate hizi mbili tu, hizi kwanza mbili. Ipi ya kwanza? Ya kwanza, kusudi la Mungu. Hiyo ya kwanza hiyo. Hiyo ya kwanza tumesema pointi ya kwanza. Hebu tusome 1 2 3. 1 2 3. Kwanza tuanze, kusudi ni nini? Ehe. Ehe. Kwa ajili ya utukufu wa huyu mtu wa Mungu. Wow. Sha, sha, sha. Ayaya.